Good morning, good morning everyone. Good afternoon. Mali niko sijui ni good morning, sijui ni good afternoon, I don't know. Naona mambo haiendi vizuri. But mimi kulingana na mimi, I always listen to both sides. Na sijapenda hiyo vita hata kidogo. Malaika, you are my friend and I don't know what Dave did bad to you and I don't know where the rain started beating you and Senior Dave. Kama kuna kitu wamefanya vibaya, just come clear and tell him that mimi Senior Dave ulifanya hii na hii na hii mbaya, sijapenda. Vile vile nasemanga pale Senior Dave alikuwa anataka kutumia ile pesa ya Fred ni kutoka Qatar. Hiyo ni vizuri tulienda direct the point. Lakini hii ya kupiga Dave, wa kupiga Wambo, mimi sioni kama it is making sense on my side. It is not making sense because hautasikia Dave amekaa online ameanza kukutusi, ameanza kukuongelelea vibaya. Hata Wambo unaona huyo Mambo hata kujibu, mimi najua Mambo. Mambo hata kukujibu na Senior Dave angala eri Senior Dave alikujibu juu hiyo kitu ulisema ilimuudhi na haikuwa kitu poa on his side, even for on the side of his fans. I can remember when Dave kitambo ulikuwa unaongea na Senior Dave wakati ulikuwa sijui ulikuwa 5000 subscribers sijui 6, Dave akasema watu wakusubscribe yeye na watu walisubscribe hivyo. Can you just give him respect? Mimi hiyo kitu naomba tu. Mimi hapa sina vita na wewe na sina vita na mtu. Na kuomba tu we need to have some tukuwe na mpaka. Manake Dave ni mtu ambayo akisema kitu na mdomo yake is either you might find it rough or you might go, brand yako inaweza isha kabisa. Mimi nakwambia tu kweli. Dave sio mtu hivi hivi. Ona Champe, ona not Champe, ona Tycoon. What about Mark? Unasikiza siku hizi Mark ako wapi? Hata Nita wenyewe, Nita tangu Anita toka kwa Senior Dave. Venye alitoka na hiyo 226 subscribers. Jana hapa ndiyo alifika 227. Na angekuwa kwa Dave, huyo angeshafika 250, 150,000. Na venye alitoka kwa Dave na 126, jana hapa ndiyo amefika 127 subscribers. Hiyo imesababisha mambo mengi kabisa. Mimi I'm not talking about you subscribers sijui nini. I'm just talking about respect. We need to give Senior Dave respect. Na hata kama ana act, hata kama anatuma mambo, meza tu. Kwa sababu najua hizo vitu unasema, mimi najua ni urongo. Kama kuna shida ambayo Dave alikufanyia, just come clear, my friend. You are my friend anyway. I like you. But let's come just clear and tell us. Kama kwa zile siku sijui vita ilianza aje. Ile siku Dave alikuwa online pale, Fred alisema akupigie, upigiwe. Sijui iliendaje, ilienda ikapotea hivyo au kupigiwa. So I don't know the reason why. Sijui kama hiyo ndio kitu imeleta shida, I don't know. Na another thing, you always say that wacha kuachia Fred. But mimi najua you are a comedian, you are joking. I don't know, unasema naona comments mingi sana unasema ulikuwa unataka Fred, sasa Dave wenye alikataa kumpigia Fred, kukupigia ukaona bifu na yeye. Mimi najua you are a comedian na najua ukisema kitu you don't mean it serious. Sasa kama ulikuwa serious, please nitaongea na huyu Fred basi akupigie. Tafadhali. Leo sijakuja hapa na kwa vita na naomba tu Chunga sana. Ulimi ni kitu kidogo but inachoma dunia nzima. Sasa chunga what you are coming from your mouth. Chunga sana my friend. You are my friend. I like you. Na sitaki hii vita iendelee venye inaendelea. Dave sio mtu ya kupiga vita. Piga mtu kama Mark, mwana ana mwelekeo, mwenye ako na mkundu peke yake. Piga mtu kama Tycoon mwenye ako na mkundu peke yake, hana lolote. Piga watu kama hao. Lakini ukianza kupigana na upige Riaga huku, upige Dangulo, upige Raf, upige, lakini senior, wacha kupiga, usipige wale wako na jina kubwa kubwa hapa online na unawapiga vita. Hiyo haitakuwa picha nzuri. Na Senior Dave mtu ambayo amejulikana international. Hata hao fans wa Saudi Arabia walikuwa wanasema wanakuwatch. Hao ni fans wa Dave. Please. Acha hii maneno. Unajua mimi nimekasirika na siwezi sema. Sijafurahia venye umequarrel Dave. Hayo yote Dave anapitia ni za ukweli. Unaona venye wanatembea kwa nini? Sasa Elvis anaweza toka Nairobi ataenda kufanya vitu za uongo huko. Watu wacha hizi maneno bana. Mimi nakasirika. Uliona venye Dave alikuwa kwa baridi, venye Migori inakuanga na baridi kali sana. Mtu ambaye anaishi Mombasa hawezi ishi Migori. Baridi. Na wacha ni for another thing here nikimalizia. Nimesikia unaongea hapo kuhusu sijui kutoka Migori hadi Nairobi ni like hours ngapi? Private car, sio public, private. Private. Hata 2 hours. 2 hours umefika. Manake kitu Nairobi na Narok siko karibu. Narok ikishafika, si umefika Kisii? Nyamira. Si Nyamira ukishafika umefika Migori. Mbona tuna create things? Kutoka Nairobi hadi Migori ni 3 hours ama 4 hours. 4 hours ni mingi, hata 4 hours ni mingi. Manake kutoka Mombasa hadi Nairobi, kama kuna private jet, private car. Mimi hii niongelelea, naongea public car, public means of transport. Gari ambayo inaenda polepole inasimama, inaenda pole, lakini gari ambayo inaenda tu direct, asimami simami. Nairobi inafika na Migori, kutoka Nairobi hadi Migori 3 hours ama 2 hours and a half umefika. So tusukue, mimi nimejua huko na sasa tusukue wote ambao wanapiga mtu vita na hatujui mnapigana vita kwa sababu gani. Hiyo mimi nilikasirika na sikupenda venye hiyo kitu imekuwa. Let truth be told, sijafurahia. Mtu kama amekukosea, unampigia simu direct ama unamtumia message. Sasa ni hapa Dave, hapa ulifanya vibaya. I told you to give me Fred to talk to, umekataa. Fred told you to call me, you didn't call me. We're just coming clear and telling people like that. But not usipige Dave vita hivi. Hiyo ndio ombi langu. Na I'm requesting you, please. Just stop this. Thank you. Sitaki vita ianze, manake mimi nikianza vita inakuanga noma sana. Na sipendangi wale wanakosoa Dave. Hii nasikianga mbaya sana. Yaani nasikia hata kama najua mtu ataona anasema, "Oh, unasema huyu alikudefend, alikuita ita." Kuita mtu si kupea mtu pesa. Ameniita tu juu anasema ananiwatchanga pale na he like what I do. So I think that's why he called me. So mtu asiseme jana defending Dave juu alinipigia, alinicall mara mingi. Yeah.